4 verse 7 to 19.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, "Nipe maji ninywe," kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, "Imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, mimi ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawatangamani na Wasamaria." Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua kama Yesu akajibu akamwambia, "Kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye, 'Nipe maji ninywe,' ungelimuomba yeye, naye akalikupa maji yaliyo hai." Yule mwanamke akamwambia, "Bwana, una kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake?" Yesu akajibu akamwambia, "Kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Amen. Tufikie hapo. Asante. Father, we thank you for this beautiful morning that Lord you've given to us. Father, your son is here waiting to hear you speak to your people. Lord, I also desire and I yearn to hear from you this morning. I pray the Lord, you may outpour your wisdom, outpour your knowledge, understanding, Father, and the anointing of the Spirit of God be upon me. Use me, Lord, for I am ready to be used for thy glory this morning. As I suspend the works of Satan and every evil spirit, Lord, I destroy it, Lord, that is against thy word this morning. I pray the Lord, you may execute your will this morning for the glory of your kingdom. In Jesus' name we pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wageni, naitwa David ama Winner D. I'm going to talk about soulish thirst. Soulish thirst. Ama kwa lugha nyingine ya kueleweka, kiu cha kiroho. Though soul is not the spirit. Na, ama kiu cha nafsi. Wacha tutumie hiyo ndio correct word. Kiu cha nafsi. Kiu cha nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mwenye pumzi, I'm going to teach, I'm not going to preach. Na kama utaniona nataka kuvuka hiyo ng'ambo ingine, tafadhali nikumbushe. Bwana Yesu apewe sifa. Kiu cha nafsi. Kila mwanadamu ako na nafsi ambayo ameibeba. Kila mtu ni nafsi. And Jesus died for the souls, did not die for the flesh. Hallelujah. Jesus died for our souls. Na ukiona mtu anaokoka, si mwili unaokoka, ni nafsi inaokoka. Because God is after the soul of man. God is not after your flesh. God is not after your body. God is not after your good attire. God is after your soul. In the Garden of Eden, human being or a man got detached from the connection of God. So God looked for a way to reconnect with a man. And the only way was to sacrifice his only begotten son to recover back the human soul back to the kingdom. Praise the Lord. And that's why you must Of all your belongings, of all your wealth, of all your treasures, you must guard your soul above all. Bible tells us that kuliko vitu vyote linda moyo wako kuliko vitu vyote. Hallelujah. When God, Bible is talking about your heart, it's talking about the soul of a man. When the soul is dirty, the whole body is contaminated. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kujiuliza ni kwa nini nafsi, where is nafsi? Hiki kitu tunaita nafsi ni nini? Mwanadamu ameumbwa kwa vitu vitatu. Kuna spirit ambao kila mwanadamu anaishi ako na roho yake, spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu kinaitwa nafsi ambacho ndio uokoka, na kuna mwili ambao sasa ni flesh. Na kutawala katika anga za rohoni inategemea ni mwili uko na nguvu ama ni mtu wa ndani rohoni ambaye ako na nguvu. Hujanielewa? Kama unataka kuwa powerful spiritually, inategemea ni spirit yako iko na nguvu ama ni mwili wako uko na nguvu. Na mwili uko na demand ambazo unapeana kwa spirit, na spirit iko na demand ambayo inapeana kwa mwili. Biblia inasema ya kwamba hao wawili wako na nini? Am I talking? Oh, I should stop shouting. Ndio tuelewane. Biblia inasema mwili na roho zinafanya nini? Zinashindana, si ndio? Kwa nini zinashindana? Hapa kuna mtu very silent and very innocent anaitwa soul, ambaye yeye ametulia. Hawa wawili washindane, mwenye atashinda ndio ata take over the soul. Haleluya. Ushaamka asubuhi kitu na kitu, tunasemanga kitu, let us normalize it, eh? Lakini when we say kitu, jua ni roho. Kitu ikakwambia funga leo, funga leo, ama leo twende kesho, tafuta kanisa, hata kama kanisani hakuna kesha uende. Ingine inakwambia wewe utachoka, kesho unarauka. Twende. Kuna wengine hata uvua nguo kabisa, washavaa wanavua, huwa mwili ashashinda. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanafunga mpaka ikifika saa 8 wanafungua, wanaitisha ile sima kubwa, wanararua, wanasikia fiti, mwili ameshinda. Haleluya. Lakini ukivumilia ufike mahali ambapo umefika, roho huwa ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. So thirst is the hunger and the need of the inner man. Thirst ni njaa ama ni kiu cha mtu wa ndani. Vile umeamka asubuhi, ushaamka asubuhi unauliza kutakucha lini niende kanisani. That is the thirst of the spirit. Roho na spirit yako ina shauku ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Na ukimpatia spirit kile anataka, anaanza kugrow. That's how we grow spiritually. Without feeding your spirit, we will never grow. Haleluya. Kama umlishi mtu wako wa ndani kile kitu anakuitisha instantly, amekwambia tufunge, mfungishe. Amekwambia twende tukaombe, mpeleke. Msikize sana. Atagrow. Akianza kugrow kuna anafika another levels. Bwana Yesu asifiwe. Akifika levels ndio unapatanga uko oversensitive spiritually. Kama kuna kitu kiko about kutendeka, unaanza watu wanafikiria pia wewe ni nabii. Si nabii, uko oversensitive spiritually. Haleluya. Unataka kutravel, unasikia hapana, no, sitaki kwenda leo, wacha nisitishe, na unaenda kesho. You are oversensitive spiritually. Unataka kwenda mahali, unasikia hapana. Kama juzi nikitravel, kuna ile gari ilikuwa nyuma yangu, nilikuwa nataka kufika mapema, nikataka kuibuku. Nikiibuku ya saa 3 nikapata imejaa. Nikaenda ingine, nikataka ya hiyo ya saa hiyo nikakosa, ikabidi niahirishe. Ile gari ilikuwa nyuma yetu ikapata ajali. Bwana Yesu asifiwe sana. So when you are spiritual sensitive, utaepuka ajali na tuvitu tudogo tu nuksi twingi ambazo tunakudelay kufika katika destiny yako. Hallelujah. You are responsible of feeding your inner man.
Pastor atakupatia neno, mahali inaingia inategemea mwili ndo wako na nguvu ama ni roho. Kama mwili ako na nguvu, neno itapata storage ya kukaa na ukaanza kuimeditate day and night. It costs a spiritual man to meditate the word of God day and night. Hallelujah. Am I communicating? So leo nataka uniambie ni kiu gani ambayo unasikia hapo ulipo. Nataka nikupeleke mpaka mahali addiction zinapatanga watu. Unapata mtu ako addicted to a drug. Mwili ulimwambia you need something extra for pleasure. Akamwambia hii starehe bwana, hii pesa umepata inahitaji kitu kingine kakufanya, eh? Ndio ufanana na wale watu. Yani soul ana keep on pushing. So wakati soul amekuwa na demand, anataka pleasure, ana notify mwili na ana notify spirit. Mwenye nguvu wanapigana, mwenye atashinda ndio ana take over the soul. Ndio unapata watu wanaenda mpaka wanakuwa na mapepo kwa sababu walicrave kwa vitu ambavyo viliattract demons, na demons zikiingia zinakaa kwa spirit na zinaanza kumanifest through the body. Ndio manake mtu ako na mapepo, dressing yake inaweza kukuambia huyu ako na mapepo. Dressing code matter. Haleluya. Mtu ako na mapepo, wale watu wame experience kutoa mapepo sana wanaweza kukuhesabia mtu ako na mapepo without entering to the spiritual realm. Atakwambia huyu na huyu. Ushaona watu wa deliverance anakaa anaita mtu, wewe njoo, wewe, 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 na akiwaombea wanalipuka. It is the experience. For example, mtu amevaa t-shirt imepigwa sigara hapa, amevaa kikofia na akarudisha nyuma, na ako na kipuli hapa na bling bling, na si zile original, zile fake za shilingi 20 na anakanyaga hivi na zile masaidi pocket. Huyo jamaa nikwambie, juu yuko kwenu, si unamjua? Kila mtu kwao kuna kitu kama hicho. Huyo kuna spirit ambayo inamwandama na ikisha occupy ndani, sasa inaanza kumanifest hata kwa maneno, kwa mawazo na kwa mavazi, na hata ina attract friends wa aina hiyo. Hebu angalia marafiki zako wanakaa aje, ndio ujue kwenye unaelekea. Mzungu anasema ya kwamba show me your friends, I will tell you your character. Haleluya. Na amen zikapungua kanisani. Hata kama unakaa na wambea na wewe si mbea, hiyo mwili wako sasa uko attracted to such things. Mwili siku zote unapenda anasa. Haujaokoka, haujawahi okoka na hautawahi okoka. Ndio manake kila saa mtu wa rohoni hulazimisha mwili kufanya mambo ya rohoni. Haleluya. Sio shetani, unajua tunamsingizia sana huyu jamaa. Hiyo ni spiritual system imetengenezwa automatically inafanya kazi. Sasa wewe ndio una attract hizo demons, they don't come. You attract them. That's why mtu anakuwa amepagawa na pepo fulani na huyu tofauti na huyu tofauti, na kazi ni tofauti, na kazi zenye zinataka kufanya kwa huyo mtu ni tofauti. Haleluya. Kwa hivyo angalia watu wanaokuzunguka, marafiki wako, kind of friends you attract. Una attract watu wa aina gani kwa maisha yako? Ni watu gani wanakufuata? That's why una uwezo wa kuchoose friends wisely. Watu ambao wanaweza kukuinfluence, watu watakukeep going. That's why there is a need of every Christian, every born again Christian, to have a friend who will push them to seek the face of God, to pray, to fast, to have a Bible study, and to who will direct you to godly things. Hallelujah. Now, every human being has a soul, and every soul craves for spiritual feeder.
Soul anategemea vitu vya kutoka ulimwengu wa roho. Soul kile utamulisha ndio atakaa na anaanza kumanifest. Kama umemulisha maombi na neno la Bwana, ameshiba. Kwa hivyo mwili unakuwa hauna nguvu pale. So the more you grow spiritually and you feed your inner man, the more na yeye mwili anakuwa na demand za juu, kwa sababu wako hapo na watashindana mpaka siku ya mwisho. Kama unasikia unasubiri ile siku mwili utakwambia sasa twende, hata ukitaka kufungua biashara mwili anakataaga, anakwambia wewe si shetani. Nataka leo tutoe shetani kabisa, tumweke kando, ndio tudili na ourselves sasa. Wajua the biggest enemy of human being ni wewe mwenyewe. Wewe ndio adui wako. Kabla hujaita mchawi, kabla hujaenda kwa shetani, deal with yourself. Bwana usemi amen na nimekusaidia. Deal with yourself. Hallelujah. Mwili ndo atakwambia hiyo biashara ya viatu. Watu wangapi wameanza na ikaanguka tena pale pale. Roho ndio anakuambia. Roho siku zote ni mtu mzuri, anataka wewe ukae vizuri, anataka ushinde. Ndio anakuchallenge, anakuambia hata kama wamepigwa, amuka twende. Daudi alisikiza roho. Asingalikuwa roho ndio uleta ujasiri wa kufanya na kuchukua majukumu na kufanya maamuzi magumu. Kuna watu hapa ndio waendelee wanahitajika kufanya maamuzi magumu sana ambayo yataumiza mwili. Kuna watu ndio ndoa zao zifaulu, wanahitaji kusulubisha mwili. Mwili wajua kila siku anakuoneshanga mpango wa kando. Anakuoneshanga baby mzuri kuliko baby original. Am I communicating? Mnataka kujifanya mtoka mbinguni asubuhi? Wewe. Ndio maana kwa counseling tuliambiwa kwa maisha utapata mtu mzuri kila uchao kuliko huyo ameoana na yeye. Mwenye pesa kuliko huyo uko na yeye. Mwenye sura nzuri kuliko huyo. Lakini ni choice. Mimi huambia watu kucheat kwa marriage ni decision. Kukasirika ni decision. Whatever you do, it is a decision. Hata huyo mtu ongeleshanaji na yeye ni kuamua, uliamua. Na wewe ndio unaweza kutoamua. Can you unamua what you amua? Hebu guza mtu mwambie amua sasa kuongelesha huyo mtu. Na ni wengi, basi tuseme amua kuongelesha hao watu. Nimeona hii brulo haifanyi. Ni wengi. Haleluya. Ile siku utakasirika ni wewe umeamua. Hebu jiambie, wacha nisiamue kukasirika, unaanza kusmile. Yaani wewe ni president wa yourself. Kile ambacho umeamua unaweza amua kutokifanya na unaweza amua kukifanya. Ndio maana ulipewa ID na ukaitwa mtu mzima. Na Biblia inasema kwamba dhambi ya mtu mkubwa ya baba haitawekelewa kwa mwana. Hallelujah. I think I'm preaching good. Clap for me. Thank you. So, I want to talk about three gates. There are many, but I want to talk about three gates. There are gates that feeds the inner man: eyes, ears, mouth. Hizo ndio gate, ndio malango ya your soul. Huyo mtu wako hapo, for example, tumeambiwa macho. Kile unaona, wangapi walisha watch movie na ukaenda kuota nayo? Ukawatch kitu ama sinema ama anything ika happen, ukaiwatch, ukaiona na macho yako na ukaenda kuota na hiyo kitu. Sikutoi mapepo, hata mimi huwa naota. Hata ukikula sana unaweza ota ukiwa kwa sherehe. Haleluya. Unajiuliza kama nimeona hii kitu nimeota aje? Wakati umeona kitu, kuna kitu inaitwa recorder, memory, inaitwa brain.
Ina rekodi kile umeona, ina store. Kama ni kitu kilikufanya ukuwe emotional, inaweka na ina lock. Kama ni kitu ilikuwa inategemea the intensity of the emotions. Kama ni kitu ambayo ilikufurahisha sana, inawekwa na inafungiwa. That's why kuna memories uko nazo za ukiwa msichana, ukiwa mtoto wa miaka 5. Kwa sababu gani zimestore? Na huwezi ojua kile kilihappen the following day. Hallelujah. Kwa nini zinakuwa stored? Kwa sababu of the intensity ya hiyo kitu, ama impact, ama ukubwa wa kile kitu ambacho uliona. Hallelujah. That's why there is a need to be careful of whatever that you see, whatever you hear, and whatever you speak. Those are gates. Ukiwatch video chafu zinakuinfluence. Kama uko na kipawa cha unabii, Prophet Amos tempted people na zile vitu wanaona. Temptation za manabii ni za macho na masikio, kwa sababu mdomo ndio jembe. Haleluya. Kwa hivyo kile ambacho unaona, ukiona watu wanatusiana, kuna watu husikiza manyimbo na unafikiria sisi, unajua kuna watu wanasemanga nyimbo si mbaya, nyimbo ni nyimbo, ni sawa, wewe uamuzi wako unakubalika, lakini ujue kile unasikiza kitakuaffect, kwa sababu hiyo nyimbo ya matusi unasikiza inakuwa story kwa memory. Wakati una memorize neno la Mungu, na hiyo memory haijuangi za Mungu na za shetani, inakuletea zote uchague. Ukianza kufikiria ile mawazo kubwa, memory inakuleteanga zote. Wale wako na simu, ukifinya kile kidole kiko hapo katikati, pap, inakuleteanga apps zote, WhatsApp, Facebook, kila kitu uchague unataka gani. Brain iko hivyo, akili iko hivyo. Wakati umeanza kukumbuka, ume open gates za kukumbuka kitu, inakuletea features zote. Wale watu walikuwa wanatukanana, zile video uliwatch mbaya, kile kitu ulisikia matusi, ile wimbo iliimbwa kanisani, unachagua. Na mwenye anachangia kuchagua ni mwenye ako na nguvu. Kama ni mwili, anachagua matusi, anapenda hiyo. Kama ni roho, anachagua Biblia. Sasa kama roho ako na nguvu, atashinda. Hata kanisani kuna watu wanasikizanga mahubiri na akili zinaenda nyumbani, huyo mtu hayuko. Ameanza kumalizia ako kanyumba anajenga, ameng'ang'ana nako, amekosana na fundi, amefuta mafundi kama watatu, na ananiangalia hivi anasema amen. Amefuta watu watatu, akaajiri wawili na wako karibu kukosana. Mwingine ameoa, amefukuza kwa bibi watatu kimawazo. Hello. Fundisha roho wako kuwa na maamuzi siku zote. Sikiza roho na hutawahi fail. Sikiza roho. Akikwambia lala, do opposite. Akikwambia usifunge, do opposite. Akikwambia usimsamehe, do opposite. If we can manage to do opposite of what our body tells us, we will manage it to heaven. We will make it. Hallelujah. So gate ya macho, jana kila mtu nikiuliza mtu kitu aliona funny jana ama hii wiki, utaniambia story nyingi sana, si ndio? Lakini mwili hawezi kukumbusha ile verse ulisoma, hawezi. Najua ulisoma Biblia, lakini hujui ulisoma nini. Lakini ile ajali ilitokea pale kwa roundabout, unaijua, unaweza ieleza vizuri sana. Tofauti ya mtu wa rohoni na mtu wa mwilini ni kile ambacho anaweza kukisema. Biblia inasema ya kwamba kinywa hutamka yale yaliyo moyoni. Ukisikia mtu ni mwepesi wa kutukana, ujue moyo wake umejaa matusi. Ukiwa mwepesi wa kudanganya, moyo wako umejaa uongo. You cannot lie. Hallelujah. Kuna mtu alisema you cannot gossip in English and speak in tongues. Hallelujah.
Kwa hivyo geti ya macho anza kuilinda. That's why you have remote to choose what you can watch on your TVs. Hallelujah. Ikikuletea wale watu, wewe zima, weka ingine, ziko nyingi siku hizi. Simu ikikuletea TikTok, wajua TikTok na Facebook inakuleteanga zile vitu na watchingi sana. Njia nzuri ya kujua wale watu wanawatchingi vitu vibaya na vizuri ni kuweka TikTok, tunafungua tunaenda 1 2 3. Zikifuatana tatu. Namwambia sawa. Hiyo tushajua wewe njoo. 1 2. Haleluya. Kwa hivyo macho yako control kile yanaona, inalishanga mtu wako wa ndani. Haleluya. Na ni wewe uilazimishe. Hakuna siku mwili atakwambia hii ni mbaya, roho ndio aseme. Kama roho ako na nguvu ndio ataanza kucontrol na kufundisha jinsi unaweza ongozwa na roho. Usisubiri ati unaweza ukaomba 5 hours in tongues ukalia machozi, lakini ukitoka hapo mwili anataka kuchukua usukani. Wangapi wameongozwa na mwili kufikia hapo wanasema haleluya, so far so good. Uoga hapo, kuna mahali Biblia inasema ya kwamba waoga hawataingia mbinguni. Imagine nilishtuka, sikujua. Yaani uoga tu unakufanya usiingie mbinguni. Hai. Nimesema kuna watu wangekuwa mbali, lakini maamuzi unasubiriwa ufanye ni magumu sana. Lakini kwa sababu unasikiza huyo mwili wa kukuambia tuogope, utaogopa mpaka siku ya kiyama. Make your decision. Make a firm and concrete decision today. Hallelujah. So, Matthew chapter 6, 22 to 23. Matthew 6, 22 to 23. Soma mama. Matthew 6. Acha nisome. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Amen. So the eyes are the gates of light. What you see. Let me tell you. Kuna watu walienda wakawatch video, ukaangalia fashion, ukaiona ni nzuri, ukaenda ukapima hiyo nguo ukavaa na ukapendeza. That is the work of the gate. Macho ndio ilikuonesha. Wengine walisema kwamba ladies mostly wakiwatch nyimbo huwa wanaangalia design za nguo. Ladies eye. Mkiangalia nyimbo kwa TV mnaangalia ma design. Check hiyo demu. Sisi tunasikiza message, wewe unasikiza. So whatever you see will influence you. Si ndio? Hata kuna siku nilisikia Makendivani ananiambia umeona hiyo nguo? Na mimi nang'ang'ana na hiyo message imepita hapo, alikuwa anasema nini? Nikajua kwani tuko wawili. We are two in one. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume na wao wanaangalia magari, wanaangalia manyumba. Kwa hivyo kwa kila kitu mna watch, unalisha soul yako kenye nataka. Hata leo nikihubiri, kile ambacho kiko na nguvu ndani yako ndio kitachukua yale sehemu ya kusaidika. Tunaambiwa maneno mengi kanisani. Ingekuwa roho zetu ziko na nguvu ya kucapture, kuiba kutoka, kudownload kutoka spiritual realm, tungekuwa mbele sana. Na leo nasema ni maamuzi. Anza kuamua kulisha mtu wako wa ndani. Gusa rafiki yako, mwambie anza kulisha huyu mtu amekonda sana. Kuna watu yani tukisimamisha the aina man hawawezi kusimama, wako hivi, walikula last year but why? Hawawezi kusimama, ni shakaola tu. Can you begin to feed that shakaola in you? Haleluya vijana. We, vijana.
Unataka kuoa lakini una watch porn from January to December. Utajawa na lust na kile utachagua ni hicho hicho ambacho una watch hapo. Najua hapo sikufurahishi, lakini ni ukweli. Wewe watch tu hizo vitu, utainuka na kimoja hapo. Kwa hiyo video utakipata huku barabarani, utaleta nyumbani. Whatever you feed your soul will manifest outwardly. Hallelujah. Tusomewa mama. Ah, si tushasoma. I think I'm ahead of myself. Aya, twende another gate, the ears. Masikio. What you listen do have an influence in your life. Hiyo nadhani tumesema kile unasikiza. Why? Why do we go to school? Shule tunaenda kusikia. Sema A, A, B. Tunasikia na hicho ndio kimekufanya wewe unaweza kuongea lugha zote, kimekufanya umefika mpaka university, kimekufanya mpaka you can communicate clearly, fluently. Na wengine maisha walio hayo walio wanaishi ni kitu walisikiza. Hata kuna watu wanachukia wengine juu ya kitu walijua, waliambiwa. Hauko sure lakini unaamua twende nalo. Wangapi wanachukia mtu kwa sababu ya story walisikia na hawakuona? Kwa siku ya leo anza kuishi kama koti. Kile kitu hujaona na macho usiamini. Yaani umeambiwa mama fulani alikuwa anasema nywele zako hata ni fupi zimekatika zinakaa kama ulifanyiwa chemotherapy. Na unaona unachukua jukumu la kununa. Wewe unajua ni maamuzi, nasema juu alisema hivyo na mimi nakasirika. Hapo. Saa hiyo ina maana amekaa nini? Ako njaa, anayoni huko ndani. Juu hakuna kitu anakula. Haleluya. Nadhani nakusaidia zaidi ya ninavyostahili. Haleluya. I think I'm overdoing it. Kile ambacho umesikia kuhusu Yesu ndio kimekuleta kanisani leo. Kile ambacho ulisikia kuhusu shetani ndio unafanya umchukie leo. Wangapi wanachukia shetani? Si hata mimi namchukia. Nani rafiki ya shetani kwa hii kanisa tumtoe? Lakini sote tulisikia. Si ndio? Wewe uliona shetani akifanya kitu gani? Ulimuona? Nani aliona shetani? Lakini sote tunaishi kwa fununu. Tulisikia wewe jamaa si mzuri. Na tukaamini na tunamshikaga, tunamkanyaga. Wewe njoo kesha intercessors ndio ujue wewe jamaa kwa hatarini. Mpaka amefunga kanisa huko Nairobi juzi. Tulisikia. Kwa hivyo kile unasikia kiko na nguvu ya kubadilisha maisha yako. Avoid zile vitu unasikia. Kuanzia leo futa story ulisikia na hukuona, futa ndio uzaliwe upya. That is the innocence that God is looking in a man. You cannot be innocent kama uko na maneno ulisikia na yalikufanya ukasirike. Wajua innocence ya mtoto, Biblia inasema ya kwamba hakika wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu unafanana na hawa. Hakika nawaambieni, asiyebadilishwa akawa kama mmoja wa hawa atauona ufalme wa mbingu. Juzi nilifinya divai nikampiga. Akitoka kulia bedroom akuja sitting, akaja akicheka. Tukashangaa, haya huyu alikuwa analia na akanikumbatia na tukaanza kucheza. And I learned something. This is what God is looking in a man. Innocence. Lakini kuna wahubiri kutoka kuzimu walikuja wakaambia Wakristo, kuokoka si kuwa mjinga, kuokoka si kuwa mjinga. Na wewe weka Biblia chini nikushughulikie. Wewe shughulika tu, finali ni mbinguni. Shughulika kabisa. Si wewe mwanaume. Si unajua kuwapasha, wapashe kabisa huko mtaani. Finali ni mbinguni. Utaletewa mtoto na hizo mipasho zako mmachi, kama mmachi shetani yule. Si ulisikia ni ubaya, ule ubaya wake ulisikia na ukamchukia nao. Anakuambia come on my dear. You belong to hell.
Come on. Do not deny yourself. Let go. Na mna march mkielekea mahali ulijitengenezea kwa sababu ya nguvu za kusikia. Ulisikia Yesu anaokoa ukaamini ukaokoka. Biblia inasema ya kwamba faith comes by hearing and hearing the word of God. So imani haiwezi kujengwa kama si kusikia. Kwa hivyo kile unasikia kwako nyumbani, kazini, na watu wengi wetu tunafanya kazi ambayo tumezungukwa na marafiki wachafu. Yaani kukaa pale ni kama unakaa katikati ya devils. Si ni ukweli? Ni ukweli. Lakini sasa inategemea na wewe sasa. Ujikakamue. Wakiongea masikio nimeweka pamba. Ndoa nyingi zimeharibiwa na hizo vikao za huko. Wanaume wanakaaga. Mmeachana na mtu vizuri, akirudi jioni amenuna. Ameadvaisiwa kweli. Mama akitoka nyumbani ameadvaisiwa, mzee ametoka kazini na wao wanaume wamemuadvise. Mkikutana ni watu wengine wawili wameoana leo. Haleluya. Wewe uliambiwa uchumi ni mbaya, hata maandamano kuna watu wanaandamana hawajui kwa nini wanaandamana. Waliambiwa Kasongo ni mbaya. Sawa, Kasongo ni mbaya, haki yetu, haki yetu, Kasongo ni mbaya, haki yetu. Haujui alikufanya nini physically. Wewe personally alikufanya nini? Ni nini hapo imepotea kwa nyumba? Sufuria. Wajua lazima tubebe akili mfukoni na ingine akili ya spare. Ikiwa hii haifanyi vizuri, una replace. Hallelujah. Don't be recruited to things that will hurt your inner man. Watu wengi tumebeba vijembe ambavyo vinatungatunga mwili wa ndani, hana nguvu. Beba zile vitu zinaweza kukusaidia katika maisha. Mimi nikizaliwa nilipata babangu anasema economy ni mbaya. Tukakuja, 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 nikachukua ID nikaanza kumsaidia. Economy ni mbaya. Sasa hii niko na divine na yeye aje achukue ID anisaidie. Economy, hii economy iko wapi mwanzo? Hiyo mbaya tukaitengeza. Na iliharibikia wapi? Cause ni kama ilikuzaliwa ikiwa mbaya hii. Hii kitu ni wazimu kutoka mwanzo. Hallelujah. We need to ask ourselves questions in order to make decisions. Ya mwisho ni mdomo. Proverbs chapter 18 verse 21. Proverbs 18:21. Nani amefika? Wajua macho yako ingezoea hiyo Biblia ungekuwa ushafika. Lakini juu umezoea TikTok. TikTok si mbaya. Proverbs 18:21 inasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Waupendao nini? Mauti na uhai huko. Kuna mtu aliuliza, mbona nikisema nitatajirika nitakuwa na gari kesho haikui, lakini nikisema nitakuwa mgonjwa mimi hata nitakufa, tayari unaanza na homa. Okay, itakuwa mgonjwa na kufa nayo ni karibu sana. Kwa nini yale mambo mabaya ndio hufanyika kwa kupitia uwezo wa mdomo? Kwa nini yule mzazi wako, si umebarikiwa na mzazi wako sana, hata akakutemea mate macho na kifua? Nani hakubarikiwa na mzazi wake? Tukubariki leo. Akakwambia mwanangu, ukienda town na ubarikiwe, ukiwa umebeba kile kibagi. Mimi nilikuwa nimebeba ile Nigerian bag na nikavaa ebo ebo. Nikikuja Mombasa, mamangu akaniambia, mwanangu, na ufanikiwe, usiwe na hofu, utafanikiwa, ndoto zako zitatimia. Na nikakaa miaka 10 na ngapi, bado hazikuwa zimefanikiwa. Lakini angeniambia wewe ni wakufa, hata singefika Mombasa.
Singefika mtu wangu, ajali. Vile mapepo wako barabarani wanasubiri damu, singefika. Jiulize ni kwa nini ukijitamkia mazuri anachelewa, mabaya yanatimia. Ni kwa nini? Kuna mtu anajibu. Na Biblia imesema kwamba uwezo wa kifo uko ndani ya nini? Ya ulimi. Na aupendaye. Kwa hivyo, je, unapenda ulimi wako? Aupendaye anaambiwa atakula matunda yake. Je, unapenda ulimi wako? Unauamini? Ningependa nikuone leo, wacha kucheza na maneno yako mwenyewe unayojisemea. Unaambiwa uko smart, unasema hii na sikujua na vile ni mtumba. Unajua nilinunua ngapi? 30. Okay. Mimi sionangi kama ninaweza hizi magari ni mambo ya dunia. Sionangi. Kuna mzee mmoja wa nyumbani tulisema tutengeze barabara ya kupita gari. Huyo mzee akauliza watu kwa kikao ya baraza, sasa mimi hata nyinyi mnanijua, natengeza barabara iende wapi? Itapita gari yangu mwaka gani? Ikienda wapi? Ikikujia nini? Kwa hivyo huyo mtu ashakata kauli kuwa mimi na gari yani hatutahusiani. Hata mtu hawezi potea njia akaingia kwake na gari. Kuna watu leo wamekata kauli, wanasikia marriage, wanasema hii kwa kina ndoa ni wapi? Yaani tusichana tudogo mtu ako that is no usha give up. My friend, you need to reconstruct yourself, reconstruct your mind. Make up yourself. Amuka na ujisikukute, usimame tena kama umeshuka kutoka mbinguni. Uanze upya maisha kujisemea mambo mazuri. Hiyo ambayo unaona haiwezekani, inawezekana hata zaidi ya hapo. Kile ambacho unafikiria huwezi kuwa, unaweza kuwa. Hiyo ndoa unafikiri huwezi miliki, unaweza kuwa role model. Watu wakakuangalia wakasema nataka ndoa kama ya fulani, nataka biashara kama ya fulani, I want to dress like fulani. Hallelujah. Hujafa, haujamaliza kubarikiwa. As long as you are breathing, you can make it in life. Usijidharau, jitamkie mambo mazuri. Usikubali hata kama wewe unalala njaa, mtu akufinyilie kwa sababu hiyo. Wewe ni wewe. Haleluya. Kwa sababu mtu amefika viwango vya juu. Hata nikwambie, wale wanaroga watu sio wachawi siku hizi, ni wale watu wametushinda, wako juu. Wewe ukitaka vizuri, kaa na wale mapasta wakubwa. Acha niloe sauti, wale wako na makanisa makubwa sana, alafu muende muombe ushauri. Anakuuliza umesoma? Ushifanya huduma? Maoni yako ni gani? Hebu enda uniletee maoni yako niwekee kwa meza. Kitambo mpate mpatie hiyo maoni ulichora ni miaka ingine mbili. Mkikutana kwambia, hey, you are joking. You are joking. Sisi hatukuanza huko. Wewe fanya hivi, omba Mungu akusaidie. What is that? Mchawi mkubwa, mtu ambaye unatamani akushike mkono akuinue akuoneshe njia, ndio anakuvunja moyo. Ndio maanake ni vizuri saa ingine kuomba Mungu na kusikiza Roho na utembee katika njia za Roho, utafika. Sio kila mara kumtegemea mwanadamu. Wengine wana wivu. Haleluya. Kule ambako unakwenda sio kule ninaenda. Tuko safarini ndio, lakini tunaenda tofauti. Sikiza Roho. Akosei. Haleluya. Anza kujitamkia. Last year kuna revivals tulifanya za siku 3. Na tukasema next year, mwaka kama huu, sijui kwa mwezi wa ngapi basi. Tulifanya revival nikahubiri siku 3 hapa. Na nikaambia watu ikifika mwaka kama huu tunataka mabadiliko na ushuhuda. Na nikaanza kuamini kuna kitu nilikiaminia kilitendeka huo huo mwaka. Hallelujah. I was surprised. Siku nyingi wakati uko karibu kufanikiwa, njia za kufanikiwa zinatisha sana, zinakaanga kama unaenda kuisha. Hujanielewa? Hayo maamuzi yanatisha sana, saa ingine inakaanga kama unaenda kuangamia. But you can make it. Amua. Nimekuambia wewe ni president wa yourself.
Wewe ndio commander wa yourself. Begin to command. You cannot command the spirit kama your inner man ako weak. Hiyo ndio tofauti. Yaani wewe umekula sima ukashiba, alafu unainuka unaanza kuexercise the power of tongue. It will never work. Maneno ukiongea kuna koti hapa juu. Kuna koti, kila neno ukisema kuna storage kubwa sana, sijui ni tera ngapi. Ile tera ndio capacity kubwa wase wa IT. Amelala. Wase wa IT, ile capacity kubwa ni gani? Mimi najua terabyte. Kuna ingine zaidi ya terabyte. Tuseme ni 1 million terabyte imekuwa stored kwa spiritual realm. Ukisema nitatajirika, hayo maneno yanasafiri moja kwa moja mpaka kwa ulimwengu wa roho. Yakifika pale yanaangaliwa capacity yako ni gani ya kuweza kutamka neno hilo. Haleluya. Niliambia kuna watu wanaweza hawaamini, tajiri anaweza kukulaani na ukalaanika. Kuna watu wanafikirianga laana ni za mama na baba. Mtu milionea akikwambia wewe, sioni ukimake it. Sioni. Anza ku work on that word. That is very powerful. Because kwenye unaenda yuko huko. Yuko huko. Na unajua ana consider fact ngapi kufikiria ndio akwambie hivyo. Hallelujah. We want to actualize the blessings zile wazazi wetu walitutamkia. Na kama mzazi wako yuko hai, kimbia umwambie mamangu, babangu, nimekuja unibariki, mnunulie zawadi. Tamka neno na utoke nalo sasa. Hiyo ni rubber stamp from kijijini. Pap. Maandiko inasema mtafanikiwa vijijini na mjini. Wale wa kusema huko ni kutafuta, nyumbani ni kuishi. Jenga nyumbani, jenga town, jenga Kisumu, jenga Ulaya. Kote ni nyumbani, si ni dunia yote. Na wale wa kusafiri kila siku Disemba ni nyumbani, safiri Tanzania, safiri Malindi, safiri Uganda. Anza kupanua mipaka. Jitabiria useme mimi sio squatter wa kwenda nyumbani kila Disemba. Si ushashinda hiyo? Sasa hivi kila mtu akitaka kwenda nyumbani ataenda wakati wote, si ndio? Hiyo umeshinda. Anza ingine yenye iko na kupea ka challenge kidogo. Usizoee kufanya ile kitu ni rahisi kwako tu kufanya, hauta grow. Kama umekwisha kufast 30 days, ongeza ikuwe 40. Umemaliza wiki 3, ongeza wiki moja, siku moja ongeza 2. That is a challenge. That's how we grow spiritually. Kama unaweza kuongoza ibada ndogo, anza kutafuta kubwa. Kama unaweza kuhubiria mtu mmoja, tafuta wengi. Kama tumezoea kuhubiri hapa nje, tusonge. Amen. Kwa hiyo ni yetu. Kama tumezoea kuvuta waya hapa nje tu, tusonge. Haleluya. Acha nimalizie. Niliambiwa mhubiri anamalizanga mara tatu. So the power of the tongue determines with your faith. What you believe in will make a big impact in your life. Faith, imani yako. Na imani inatokana na kile unafanya nini? Unasikia. Kama imani yako ni ndogo, unapuuza neno la Mungu sana. Ungekuwa unasikiza neno, unasikiza neno, imani inakuwa kubwa. Uwezo wako wa kutamka mambo na kufanyika yanakuwa, kwa sababu katika spiritual realm wanaangaliaga huyu mtu ako na uwezo gani wa kusema hili jambo. Wakipata ako na imani kubwa, basi wanatiki na wanaallow, inaanza kupigana na zile spirit sasa zilisema hutashinda. Kufanikiwa si mchezo. Unafikiri yani kila mahali katika maisha it's a challenge. You must be ready to fight. Sema sitaishia kuwa mhubiri wa kijijini tu. So, wacha nimalizie. So whatever consumed spiritually will quench the thirst. Whatever una consume That's why unasikia mtu wa sigara anasema ya kwamba nasikia kiu, siwezi fanya kazi mpaka nivute sigara. Kiu. Mtu wa pombe asubuhi anatetemeka mpaka apige mbili atoe lock. Jiulize, who locked the lock? Nani ako na experience ya pombe hapa? Wanasemanga natoa lock. Jiulize, who locked that lock? Hiyo ndio shida kubwa mwenye alifunga, hata si kutoa. Kutoa unaweza acha kutoa, lakini Mungu wa kufunga ni nani? Haleluya. Kwa hivyo kuna dhambi unafanyanga zinazoea, zikishakaa katika pleasure center of your spirit, of your soul, sasa inaanza kukulazimisha kufanya hizo vitu, na unaweza kuwa addicted na maombi. Haleluya. Kama pasta wetu naonanga ako addicted na maombi. I don't think whether ana struggle. Najua one can be addicted to pray, addicted to by the word of God, to read the word. Ukikuwa addicted na maombi, si ni vizuri sana kuongea na Mungu kila saa? Haleluya. So kuna vacuum ambayo iko, ambayo ina maana mtu wa ndani ako nayo. Wewe ndio unaamua utaijaza nini. Ukipea sigara lazima uipe kesho masaa kama yale yale. Ukipea bangi hivyo, ukipea pombe lazima loko utoe. Kuna watu addicted na ubea, unawawasha safi, analipa fare ya 300 apeleke ubea. Wewe ushafika dukani kwa mtu anaongea na simu, hey, nakwambia, hey, ngoja. Wewe unafika unataka kuuziwa, akosa ngoja, unataka nini? Hakuna, na iko unaiona ndio hiyo. Addiction. Tulikutana mama mwingine akatusalimia, jana mwacha. Huyo mwenzake akamwambia, kwa sababu hataki ku waste time na hiyo mshene iko on top. Haleluya. Leo unasikia kiu ya kufanya nini? Kiu ya maombi. Utakapofika mahali usikie kiu ya maombi, kimbia uombe. Huyo mtu ni wa maana sana, na kama usikiangi kiu, umekufa. Yaani roho wako alikufa. Kuna watu hapa mpaka tuombe maombi ya kufufua roho ianze kuitisha vitu, kwa sababu haitawahi kuitisha. Ni mwili tu anataka githeri, kesho sima, kesho omena, kesho biriani. Anakuitishanga na unampea tu, lakini uulizi mtu wako wa ndani anataka nini. Ni lini ulisikia kiu ya kusoma neno la Bwana? Unajua kuna siku nilisikia kiu ya kuomba nikiwa kwa matatu. Nikifika Kisimani nikaanza kuintercede. Nikapitishwa, nilitokea petrol station ya Bombolulu na nilikuwa naenda Kisimani. Nikashuka mpaka nilikuwa nimebeba nyama ya ngamia, maini ya ngamia. Nikaiacha hapo. Nikaenda nikiintercede. Nilipofika niliamka saa 7 usiku, niko chini ya kitanda naomba. Hiyo kiu sasa, yaani ya kusikia kama mtu wa sigara, simamisha gari nivute sigara. Hiyo kiu sasa ndio Mungu anataka uwe nayo, ya kusoma neno. Jifungie kwa choo, hata kama umeajiriwa kwa muhindi, omba raba shaka la Bwana, asante, pokea sifa na utukufu. Roho wa Bwana niongoze, toka mzima. Wajua Roho wa Bwana akikuwa rafiki yako anaanza kukuongelesha. Haleluya. Wangapi wanatamani uso wa Bwana siku ya leo? Nasema kuanzia leo nitatamani, nitakuwa na hiyo kiu. Na wacha nikwambie kijana, usipokuwa na kiu ya kurauka kanisani, acha niachie hapo. Haleluya. Wacha usipopatia ina maana kile anataka cha kiroho, mwili atachukua usukani na kumtoa hapo. Mwili wajua akishazoea kitu amezoea. Wewe mlishe hizo vitu anakuitisha tu. Hallelujah. So the spiritual quenching as Spiritual quenching has consequences. They are an automatic inner cry in your soul. Kwa hivyo soulish yako, soul, kila time inatamani kujengwa, inatamani kujazwa vitu vipya vya rohoni, na kile unaipatia ndio inachukua na ndio inakufanya kile uko. Let me tell you, nikimaliza, kile ambacho uko leo ni kile ambacho ulilisha roho yako. Results ambazo unapata leo ni zile ambazo ulilisha mtu wako wa ndani. Maisha unaishi, mafanikio ambayo uko nayo ni kile umelisha mtu wako wa ndani, kwa sababu yule ndio mwenye influence ya kuamua kile utakuwa. Haleluya! Kuanzia siku ya leo, ninachoomba ni hiki: angalia kile unasema, angalia kile unasikiza, angalia kile unaona na macho. Ukisha control hizi ni gates za your inner man. Sasa anza kusikiza roho. Kuna watu Mungu anasema nao kupitia ndoto. Mungu kwa njia rahisi sana ya kuongea na wanadamu ni ndoto, lakini kuna watu hawasikiaji, wanaotaga na ikifika asubuhi umesahau zile ndoto kabisa, haukumbuki. Unakumbuka uliota, lakini hujui uliota nini. Wangapi wako kwa hiyo situation? Pia mimi huota, nakumbuka hiyo ndoto ilikuwa nzuri, lakini haukumbuki. Ni kwa sababu gani? Storage ya inner man ni very small, haikucapture that dream. Ulikuwa hiyo siku umelisha mtu wa ndani na mavideo takataka na ubea na stress za pesa. Sasa ndoto ikija, ama unakumbuka ndoto nusu na hiyo ingine ukumbuki, capacity imekatikia tu hapo. Haleluya! Ni vizuri kutengeneza nafasi ya Mungu kukuhudumia. Kuna watu wamejiingiza kwa vitu, urafiki, biashara, mambo ambayo Roho amekwisha kukuonesha kwa ndoto, lakini kwa sababu hakukuwa nafasi haikuingia yote. Anza kulisha mtu wako wa ndani. Simama kwa miguu yako. Neno la Bwana aliji bure. Ina